Ndugu mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ni vyema kabisa ukasubscribe, lakini pia ukatane on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bwana, tunajua kabisa lile gubigubi ama ule tunaweza kusema uvurugu ama ule ukewenza ambao ulichutama ama uliweza kuandamwa na mambo mengi sana, ambapo hapa ni kuzungumzia yule mwanamke aliyokuwa wa mtu mzima Diamond Platnumz ama wale wanawake waliokuwa mtu mzima Diamond Platnumz, nikimzungumzia yule mwanadada kutoka Uganda Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto tunajua kabisa ulikuwepo ugomvi mkubwa sana kati ya Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto, ambapo ugomvi huo mpaka sasa hivi hatujui kama unaweza kuisha ama usiishe, lakini ugomvi wao hauwafanyi wao wakachukiana mpaka watoto zao. Tunachojua ni kwamba Diamond Platnumz ana watoto wanne, wawili wakitoka kwa Zari, lakini mmoja akitoka kwa Hamisa, lakini mwingine pia mmoja akitoka kwa TanashaDonnaOketch. Hivyo basi mtazamaji wangu, kila mtu lazima afahamu kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumlaumu mtoto, kwa sababu mtoto hana chochote kile anachokijua, bali tu anakuta vitu fulani havipo sawa, naye huamua kuunga ama kuendelea na maisha yake. Hivyo mzazi mpumbavu ataanza kuleta chuki mpaka kwa mtoto. Lakini bwana Zari the Boss Lady amekuwa tofauti, watu wengi wakiamini kabisa Zari the Boss Lady kwa sababu amegombana na Hamisa Mobetto, basi naye angeweza kuleta bifu lile mpaka kwa Dylan ambaye leo ni siku yake ya kuzaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huo hapo uliopita. Basi ikiwa mtoto huyu bwana anakuwa akipewa airtime nyingi sana na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto anaamini kabisa Dylan ni mtoto ambaye baadaye atakuja kumsaidia katika maisha yake, lakini pia ana play part kama mama kwa Dylan. Hivyo basi Hamisa Mobetto anaonekana kabisa akiweka nguvu zake zote ama akili yake yote kwa Dylan, kwa sababu anaamini akimlea vizuri Dylan anaweza kuja kuwa mkombozi wa maisha ya Watanzania wengi, hata kama isiwe kwake yeye, lakini pia akaweza kuwasaidia watu wengine katika mzunguko wa maisha. Hivyo Hamisa Mobetto ameonekana akimlea vizuri Dylan na kumpa matunzo yote anayostahiki, ambapo mwanzoni tuliona kabisa ilikuwa mgogoro mkubwa sana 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 kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz kuhusiana na matunzo ya Dylan, lakini waliweza kufikishana mpaka mahakamani na haki ikatendeka pale. Na hapo ndipo ambapo Hamisa Mobetto alikubaliana na mtu mzima Diamond Platnumz kwamba inatakiwa apewe matumizi, na matumizi hayo alianza kupewa Hamisa Mobetto. Lakini kitu hicho hapo alichokifanya ndicho ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi aendelee kusurvive, aendelee kumlea mwanae Dylan kupitia pia mgongo wa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia watu ambacho wameshangazwa sana ni kitendo cha Zari the Boss Lady ambaye pia ni mama wa watoto wawili ambao amezaa na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia akiwa na watoto wengine watatu ambaye amezaa na marehemu Ivan ambaye alikuwa ni tajiri maarufu sana sana pale Uganda, ambapo watu wengi walishangaza sana na kitendo cha Zari the Boss Lady kumposti Dylan katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story yake na kuandika kwamba happy birthday Dylan, mtoto wa Simba. Basi ni kitu ambacho watu wengi hawajategemea kama kweli Zari the Boss Lady kwa jinsi alivyokuwa na vita na Hamisa Mobetto angeweza kumposti Dylan na kuweza kumuishi Dylan kwamba awe na siku njema ya kuzaliwa. Watu wengi waliamini kwamba ugomvi wa Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto usingeishia kati yao na wao tu, lakini ungeendelea kwenye kizazi hadi kizazi, kuanzia kwa watoto wao, lakini pia watu wengine baadhi ambao wanawahusu ama ambao wanawakaribia. Kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi hawajaamini ama hawajategemea kama kweli kinaweza kutokea, lakini ndio hivyo kimeshatokea. Ndio hivyo tumekiona kabisa Zari the Boss Lady ameweza kumposti Dylan na watu wengi wakisema kwamba na kumsifu kwamba Zari the Boss Lady sasa hivi amebadilika sana na anakuwa mwanamke mzuri sana katika jamii.
Hivyo watu wengi walikuwa wanamdisi sana Zari the Boss Lady kutokana na vile ambavyo alivyokuwa anavifanya hapo nyuma kidogo, kwa sababu tumeona Zari the Boss Lady amekuwa na maneno ya shombo akiwafokea watu ambao hata kama watakuwa wanasema maneno fulani ambao ni ya kumsaidia yeye ama hata kama atazungumziwa chochote, Zari alikuwa hawezi kukaa kimya, bali alikuja kureapply na kuongea maneno ya kashfa sana. Tuliona Zari the Boss Lady aliweza kuwatukana Watanzania tu juzi kati na kuambia kwamba watoto wao hana akili, bali mtoto wake Tiffah ana akili, kitu ambacho kusema za ukweli kiliwakarahisha ama kiliwauzi watu wengi sana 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 sana. Lakini Zari alisisitiza kwamba kama wewe ilikuwa haikuhusu wala haujawahi kumsema vibaya, maana yake maneno hayo wewe alikuwa hata hayakuhusu, bali tu walikuwa anamhusu yule ambaye alikuwa anahusika ama atakuwa anahusika kwenye ugomvi wake yeye na Zari. Tulimuona akimuita Kelly Mastori, Kelly Maushuzi, kitu ambacho Kelly alikasirika sana, na pia ikaonekana kwamba Zari, kwa nini unabishana na watu kama kina Kelly kama wewe ni boss lady? Hebu bishana na maboss lady zako kama kina Rihanna, kama kina Beyonce, kama kina nani wenye pesa zao. Lakini kwa nini unaenda kumfaa Kelly? Kitu ambacho watu wengine wakawa wana mhate Zari, lakini wengine pia akawa wanamsupport Zari kwa sababu yeye hapendi kufuatiliwa maisha yake. Hivyo alikuwa na haki ya msingi kuongea chochote pindi ambapo mtu atamfuatilia maisha yake. Lakini watu wengi wakaona hicho si kizuri ama kilikuwa hakipo katika uongozo ama ilikuwa haipo katika maadili ya kijamii. Hivyo watu wengi wakawa wanamhate sana Zari kutokana na kwamba alikuwa anafanya vitu ambavyo kusema za ukweli ni vya kutia aibu. Lakini watu wengine wakisema, kwa nini Zari wewe usikae kimya tu kama kitu ukiona kabisa kimekukera? Lakini watu wengi wakasema kwa kabisa Zari ni mwanamke ambaye hana hekima, na ndio maana tumemuona pia ameweza kugombana na rafiki yake aliyokuwa mpendwa kabisa ambaye ni yule rafiki yake wa 254 ambaye namzungumzia Akothee. Akothee tumeona wamekuwa na urafiki kwa muda mrefu sana, lakini watu wengi wakisema kabisa kutokana na jeuli ya Zari the Boss Lady, hivyo urafiki umeweza kufa, kwa sababu unaambiwa ukiwa jeuli hauwezi kupendana na mtu yote, kila mmoja utakosana naye katika maisha yako. Na hayo ndio maneno ya wanazengo ambayo yalikuwa yanamwendea Zari moja kwa moja. Lakini Zari leo hii akatu prove wrong na kuonekana yeye ni mtu mzuri, ni mtu mema. Akaweza kumposti Dylan na kumwambia happy birthday Dylan, kitu ambacho watu wengi hawajategemea, kitu ambacho watu wengi walihisi kabisa hawezi akafanya Zari the Boss Lady, lakini leo Zari the Boss Lady ameweza kufanya kitu hicho kizuri. Una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo iliyotokea kati ya Zari the Boss Lady na mtoto wa Hamisa Mobetto? Unaweza kuweka komenti yako hapo chini ili tuone kama yuko sawa au hayupo sawa. Lakini pia ukisubscribe na kutani on notification yako utakuwa umetisha sana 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 sana.